Wewe saa hivi nyumbani. Lisa, una akili sawasawa wewe? Ni chuo gani unatoka sasa hivi? Eh? Nilikuwa na discuss. Kesho tuna mtihani. Kirahisi tu hivyo. Nilikuwa na discuss, kesho kuna mtihani. Ulishindwa nini kunipigia simu? Na bado nakupigia simu zangu haupokei. Wewe kuwa makini. Oho, unanijua. Mama, naenda kulala. Sema na mwanao mama. Sema na mwanao. Hatutaki mimba zisizokuwa na baba humu ndani. Sijui unanielewa? Yaani ongea na mwanao kabisa. Sitaki upuuzi. Hiyo jeuri yake huko huko. Sawa, nitaongea naye. Mwanangu Lisa. Lakini kwa nini unafanya hivyo? Mbona umechelewa kurudi? Sasa hivi naelekea saa 5 usiku huko, ndo unarudi nyumbani kweli? Ni chuo gani hicho mnachokaa mpaka sasa hivi? Na mimi najua chuoni mnatoka saa 11 ikienda sana saa 12. Mama, tafadhali sitaki kuhubiriwa. Yaani sitaki kuhubiriwa, mimi ni mtu mzima naelewa nafanya nini. Mtu kwenda mpaka chuo jamani, mimi si mtu mzima. Tena uongee na huyo mwanao. Sitaki. Haya Lisa, tutaona mwisho wako. Mtauona. Naomba uondoke mama, tena ikiwezekana nipishe, nataka kulala kabisa, sitaki usumbufu. Halo. Ndo hivyo nimeshaamka hapa, ndo nataka nijiandae. Yaani jana dada alinigombeza. Ndio alinimind nimechelewa kufika nyumbani bo. Haya basi, ngoja nijiandae. Na leo nakuja kwanza kwako ndo chuo. Wewe, yani umekaa hapo muda wote unachezea tu simu, bado hujajiandaa kwenda chuo. Dada, unajua nakuheshimu sana. Ndo ustaarabu gani huo wa kuingia chumbani kwa mtu bila hata kubisha jamani? Hata kama je, ungenikuta ninavaa? Mi sipendi hivyo. We Lisa, unajua ni mtoto mdogo sana kwangu. Cha ajabu nini hapo? Mimi nakufuatilia kwa faida yako. Acha mambo ya kipumbavu. Najua umeshaanza viboyfriend boyfriend. Sasa chunga Lisa, hapa nyumbani hatuhitaji mimba. Shauri yako. Bwana, mimi ni mtu mzima, naomba uniache. Yaani mimi sitaki kabisa kuongea. Kwa hiyo dada, mfano kama wewe, kama una mahusiano na wengine ndio tusio na mahusiano. Ah, bwana, kila mtu afuate mambo yake. Unasemaje wewe Lisa? Hey, au nijui vizuri wewe. Nani amekwambia kwamba mimi sina mahusiano? Eh? Naomba unikome. Iwe mwanzo na mwisho kuongea kauli. Sipendi kabisa. Ah, Dr. Fifi, shoga yangu, mbona leo hauna raha? Yaani umetupita pale koridoni kama vile utuoni. Mimi nakusalimia hata uitikii. Kwani shoga yangu umeninunia? We, hata sijakununia shoga, sema nina mambo mengi. Kichwa kizito. Yaani hata sijui nikwambieje. Niambie. Kuna nini? Nikwambie nini mwenzangu? Sina cha kukuambia zaidi ya mapenzi kama unavyojua. Victor tena. Haeleweki. Yaani ninapokuambia leo siku ya tatu hajanipigia hata simu. Nikimpigia simu zangu apokei, SMS hajibu, hata sijui nimemkosea nini. Maskini Fiona. Jamani, Victor si mmeanza tu mahusiano juzi juzi, hata miezi mitatu hamna. Ameanza tena kubadilika. Mwe. Wanaume hapana. Jamani, wanaume ni nyoka. Yaani wanaume ni nyoks kabisa. Yaani ninavyokuambia ndo kinachoniumiza kichwa.
Nakuwa kama mwenda wazimu. Na nilikuwa nimeshaanza kumpenda. Si unakumbuka nilivyokuwa nakuhadithia mwenzangu alivyokuwa ananitreat VIP. Nikajua kwamba ni mwanaume saizi na mimi Fiona nimeonekana, labda naweza nikabahatika hata nikaolewa. Yaani huwezi amini. Basi tu hata sijui nikwambieje. Niambie Fiona Mwaya, mimi ndo shoga yako, kuna nini? Kitu kingine mwenzangu, Lisa ni anatusumbua pale nyumbani. Yaani ameanza kubadilika. He? Kama jana karudi saa 5 kasoro usiku. Si unanielewa? Ni anavyoniongelesha vibaya vipi? Yeye ameanza kunidharau. Tena akaniambia eti, oh, we da Fiona kama una mahusiano unafikiri wengine ndio sio na mahusiano. Hicho kitu kimeniuma. Yaani kaniharibia mudi yote ya kufanya kazi siku ya leo. Ukizingatia mwenzangu mahusiano yangu hayajulikani. He? Yaani watoto wa siku hizi wanadharau. Yaani Lisa ndo amekwambia hivyo. Ila Mwaya ni katika tu ukuaji. Atajirekebisha. Si unajua umri sasa hivi usiatilia maanani hayo bwana. Ndio hivyo Mwaya. Wewe niache tu hapa nifanye kazi. Yaani hata sijui kama leo itafika jioni. Nahisi kichwa kinaniuma. Huyo Victor anaponichanganya, nahisi tutaondoka mapema nikalale. Ah, shoga yangu, pole, mimi na wewe hata tuchekani. Mwenyewe uhusiano langu alieleweki. Yaani saizi nimeona tu nikae zangu kimya, yaani sitaki papara. Haya Mwaya, baadaye. Mwanangu, kila kitu kipo sawa kweli? Maana mbona leo umerudi mapema na sio kawaida yako kabisa. Ah mama, kila kitu kipo sawa. Kichwa tu kinaniuma mama. Nimeamua nije nyumbani nipumzike. Sawa. Hii Dalisa, ina maana leo hujaenda chuo au? Nimeenda, nimerudi zangu mapema maana hii nyumba ilivyo na makelele, nimechoka. Yaani huyo Dafifi, sijui anajikuta nani? Ananiuzi kama nini. Jana nimekuta ananisubiri huko nje, eti nimechelewa. Nimeona leo acha nijiwaie zangu, sitaki maneno na mtu. Hasa watu wenye makasiriko mimi. Sitaki. Tena, hey, jana ilikuwa ni balaa. Mimi nawasikia tu. Yaani dada Fiona aliwaka. Yaani alikuwa anaongea. Howe. Ah, ila Lisa bwana jana ulijua kuchoma. Ndo nini kuja saa 5 usiku nyumbani? Ah, kwende huko huyo Fiona. Kwanza ananiuzi, yani kinachomsumbua dada yako makasiriko. Mahusiano yake haeleweki, anakuja kufanya wengine sijui afanyeje, si tumsaidieje. Kwanza hivi jamani, da Fiona hapo alipo sasa hivi, singetakiwa ameshaolewa. Ana watoto wake saizi wakubwa, yuko kwake. Lakini ushangai mpaka sasa hivi hapa nyumbani ana kazi tu ya kutuchunga sisi. Ila anataka sisi tuwe kama yeye au? Ina maana sisi tusiwe na mahusiano? Haka. Yaani mimi ndo siwezi kuwa kama yeye. Kila mtu na bahati yake. Kama amekosa bahati na nataka wote tuwe kama yeye. Ina maana wadogo zangu wenyewe ndo wanaongea hivi kuhusu mimi au? Yaani ina maana ndo wanavyonifikiria? Ama kweli Fiona sina bahati mimi. Yaani hata siamini. Ina maana wadogo zangu ndo wanavyonichukulia hivyo mimi. Ama kweli sina bahati mimi. Yaani dharau zote hizi za Lisa kumbe ndo anavyonichukulia. Mama, yaani leo sina kesi na wewe kabisa. Si unaona kabisa nimevaa leo sketi. Nimependeza mwanao. Ndiyo mwanangu, leo umenifurahisha sana. Yaani umevaa sketi, yaani nimefurahi kwa kweli. Ila mwanangu Lisa, badilika. Tabia za kurudi usiku hapana kwa kweli. Unatuumiza sana, hasa dada yako Fiona anapambana sana kuona mnakuwa na maisha mazuri. Mama, tafadhali sipendi, sipendi, sipendi. Hapo ndo utakapoanza kuniudhi. Mimi ni mtu mzima mama. Najua baya na zuri. Na sikuchelewa kwa makusudi. Na waga sichelewi. Ilitokea tu hiyo bahati mbaya.
Mama, mi mpaka kwenda chuo najitambua. Sitaki kufuatiliwa. Mi sio mtoto. Tena naongea na wewe mwanao Fiona. Sipendi kabisa tena anikome. Sitaki. Tena umwambie atafute mwanaume amuoe. Sitaki makasiriko yake kabisa. Yule kashafika umri wa kuolewa bwana, anakatwa hapa anazeekea nyumbani, anatuletea makasiriko yake. Lisa, sio vizuri hivyo unajua. Sio vizuri nini? Ni ukweli, yule ni mtu mzima sana bwana. Mwanangu, sio vizuri kumwambia dada yako hivyo. Ndoa ni baraka. Akipata mwanaume ataolewa. Afanye tu haraka aolewe. Nisije nikawahi kuolewa nikamuacha. Shauri yake. Haya, upesi nenda chuo, usije ukaniuzi sasa hivi. Na dada yako asije akashuka huko juu aje akakukuta hapo unaongea maneno. Aya, nenda bwana. Ukweli huo lakini mama. Shauri yenu. Pole kwa kukuweka mpenzi.
Asante, ila umeniweka kweli yani. Unajua nimekusubiri karibia lisaa lizima.
Si unajua tena. Yaani ndo hivyo, nimechelewa tu kuamka leo.
Siku nyingine huwa unaniambia basi kama vipi unipe kabisa muda, maana nimechelewa kweli, nimetoka kwa drop wanangu shule, nimekaa muda mrefu sana hapa unajua.
Sawa mpenzi. We Lisa wewe, we kiboko. Na yule mbaba aliyekushusha pale, we naye potezea bwana. Nini? Hebu twende darasani kwa tumeshachelewa. Wewe una nini? Kila kitu kipo sawa? Mbona hivyo? Hem, twende kule cafeteria mara moja, kuna kitu nataka uone. Nini? We twende, kuna kitu nataka uone.